Mechi ya watani wa jadi Simba na Yanga imekamilika kunako dimba la Benjamin William Mkapa na timu zote mbili zikiwa hazijafungana. Game kumalizika kwa suluhu ya bila bila. Lakini mara baada ya mchezo huo, mashabiki pamoja na viongozi mbalimbali wa timu walikuwa wakirejea kunako makazi yao. Lakini tukio ambalo limetokea, inasemekana ya kwamba Bernard Morrison amemshambulia mmoja wa mashabiki wa klabu ya Yanga na kitu chenye ncha kali na hivyo kukamatwa na polisi na kupelekwa kituo kilichoko karibu kabisa na uwanja huo wa Benjamin William Mkapa. Sasa mkuu wa kituo cha polisi cha Temeke ASP Mohamed Simba amethibitisha kutokea kwa tukio hilo la ugomvi kati ya mchezaji Bernard Morrison pamoja na shabiki wa klabu ya Yanga. Alinukuliwa akisema ya kwamba ni kweli tukio hilo limetokea na jambo hilo lipo hapa kituoni, tunalikamilisha baadhi ya mambo, tutakuwa tayari kutoa taarifa zaidi kwa vyombo vya habari. Lakini pia mmoja wa kiongozi wa klabu ya Yanga, huyu ni mkuu wa kitengo cha habari na mawasiliano ya klabu ya Yanga Hassan Bumbuli, kupitia peji yake Instagram ameposti picha ikiwaonyesha mashabiki wa klabu ya Yanga na kuandika ujumbe ambao unasomeka hivi: mashabiki wetu ni wa thamani mno, haijapata kutokea mchezaji akamshambulia na kujeruhi mashabiki kama ambavyo imeripotiwa. Bernard Morrison wa Simba leo hii baada ya mechi ya dabi. Poleni sana mashabiki mlioumizwa katika tukio hilo. Natumaini haki itatendeka na jua viongozi wake wanapambana kumtoa polisi na pengine kuzima hii kesi, lakini pia naamini jeshi la polisi litafanya kazi yake kwa weledi ili haki itendeke. Hayo ni maneno ya mkuu wa kitengo cha habari na mawasiliano wa klabu ya Yanga Hassan Bumbuli. Lakini pia hata wewe unaweza kuniandikia ujumbe wako mfupi chini ya comment section hapo, uniambie juu ya kitendo hichi ambacho kimefanywa na Bernard Morrison. Je, ni kitendo cha wanamichezo? Lakini vipi kwa shabiki ambayo inasemekana alimtolea maneno mabaya Bernard Morrison kumfanya kwamba ashindwe kuvumilia na kufanya tukio hilo? Bana, sio tukio la kiwanamichezo, lakini pia unaweza ukamshauri chochote Bernard Morrison sehemu ya comment section. Bana, mimi naitwa